Alifanya analysis, alijua Simba ndio timu ambayo itaqualify katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Tanzania, amezaliwa Tanzania na mimi naamini ni Mtanzania halisi. Anakubali vipi kuvumilia kuona ligi ya kwake inadharauliwa na kocha ambaye aliyemleta? Ubora aliyokuwa nao injinia kiongozi wa Yanga, mimi naamini ubora uliokuwa na wajumbe wa Yanga kina Alex Ngai katika hii hawezi kumvumilia kocha wa Yanga kubaki Dar es Salaam Young Africans, amekwenda kuidhalilisha nchi pamoja na ligi yetu. Ali anasema aidha, neno la kifundi hilo la kitaalamu, aidha klabu bingwa au maneno mawili tu, shirikisho. Ali alifanya analysis, alijua Simba ndio timu ambayo itaqualify katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sasa leo tumpongeze tusimpongeze? Na Ali alijua namna upambanaji wa Yanga hawawezi kuvuka. Wewe usitegemee kwenda kumfunga Mwarabu MS Alger. Kambi unaifanya Ijumaa kwa mkia Jumamosi.
Ah, KISUGU.
KISUGU, ina maana hiyo kwamba Ally Kamwe alitoa kodi, alishajua mapema kwamba wao watoboi.
Aliona maandalizi ya timu yake.
Ally Kamwe.
Sasa wewe unataka kwenda mfunga MS Alger, unataka kwenda kuchukua 2 billion point 2, unataka kwenda kushika nafasi ya 5 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kempu unaiweka Ijumaa kwa mkia Jumamosi. Kocha wao anaitwa Saidi, wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Sead Ramovic. Sead Ramovic,
Saidi
German machine.
Ina maana hawakai kambini.
Ijumaa.
KISUGU, mimi nakuja kwenye kauli ya kocha wa klabu ya Yanga. Nataka mtazamo wako kama mwanasoka, kama mtu wa mpira, lakini kama mtu ambaye ni mdau ambaye unatazamwa sana, unawakilisha wengi. Kauli ya kocha Sead Ramovic baada ya kumalizika mchezo wao wa Yanga na MC Alger kwenye press conference, walimu huwa wanaitwa pale, wanatakiwa watoe tathmini na wanaweza kuulizwa kilichopelekea timu yake ikapoteza mchezo ama kwa nini hakupata ushindi. Sead Ramovic alisema moja kati ya sababu za Yanga kushindwa kufuzu hatua ya makundi kwenda robo finali, alizungumzia udhaifu. Hii ni kauli ambayo alitoa kocha Yanga kwamba udhaifu wa ligi ya Tanzania, ambapo akasema ligi ya Tanzania ni ndogo tofauti na ligi kama, akatolea mfano ligi ya Algeria, South Africa, Misri na kuna baadhi ya nchi kocha akazitaja. Hii kauli imempelekea mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa Tanzania, tunazungumzia TFF, Oscar Milambo, ilibidi azungumzie baadhi ya walimu, lakini mimi nimemsikiliza kocha Juma Ramadhani Mgunda, yeye pia alitolea ufafanuzi kauli ya kocha Sead Ramovic kwamba amefeli kwa sababu ligi ya Tanzania ni dhaifu kulinganisha na ligi alizozitaja kama South Africa, Misri na Algeria. We kwa mtazamo wako kwanza, kwa uchache tu kwanza, kauli ya kocha iko sahihi na haiko sahihi? Na kama iko sahihi ufafanue, afu tutaendelea.
Kwanza baada ya kusikia ile kauli niliamini 100% Saidi hakutakiwa kuwepo katika klabu Dar es Salaam Young Africans ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaitwa Sid.
Wewe mbona unanipangia majina ya kusema Saidi hakutakiwa kuwepo? Na moja kubwa, kwa nini nasema hakutakiwa kuwepo? Yeye alijua ligi dhaifu. Kwa nini kwanza alikubali kuja kufundisha katika ligi dhaifu? Maana yake kama ligi dhaifu na yeye mwenyewe dhaifu. Lakini cha pili, anakuja kuzungumzia udhaifu wa ligi baada ya Yanga kupata matokeo mazuri, matokeo mabaya.
Mabaya.
Maana yake yeye ameferi, ndio anakuja kutaka kuaminisha watu kwamba tuna ligi. Mwambieni Saidi,
Sead Ramovic hayo.
Afrika na nchi 58 wanachama wa CAF. Kwenye nchi 58 kwenye wanachama wa CAF, ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake kitaalamu kwenye top 10 sisi tumo. Ametukosea. Na naamini kwa kauli hizi, kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi hawezi akamwacha Saidi kuendelea katika Dar es Salaam Young Africans.
Huo sasa uchonganishi KISUGU. Huo sasa uchonganishi KISUGU.
Kwanza amedhalilisha ligi yetu, lakini pia amejidhalilisha yeye mwenyewe kupitia timu yake, kuona kana kwamba engineer amemleta kocha dhaifu kwenye ligi dhaifu.
Sio kama unamchongea.
Kasema yeye, na wewe umekuja kunioji mimi.
Umeniambia mimi nitoe maoni yangu. Kama ukupaswa kutaka kutoa mimi maoni yangu, ungezima mic yako, usingeniuliza. Leo hii Saidi, kocha wa Yanga, amekwenda kuonyesha mpaka udhaifu wa injinia.
Kivipi?
Kama ligi dhaifu, kocha aliyekuja kufundisha dhaifu, management iliyomchukua itakuwa nani?
Kisugu labda hapo.
Wewe lete mic huko Rashidi, wewe Rashidi, tunachogombana mimi naweka njenjele ndio hapo. Mbona unapenda kukimbiza mic?
Mike hii hapa Kisugu, mic ipo.
Nchi hii kuna mwalimu aliondoka kwa sababu ya kuwadharau Yanga. Viongozi wa Yanga wakaenda kuchukua hatua wakamuondoa. Leo hii mwenye
Si ndio?
kocha ambaye hana game plan, 90 minutes timu inatakiwa goli moja, watu wanaamua kuzuia, watu wanazuia, alafu anakwenda kujificha kwenye kisingizio cha kusema tuna ligi dhaifu. Nendeni mkamwambia kocha Yanga, ligi yetu ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Mimi naamini ubora aliokuwa nao Arafat, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora aliokuwa nao injinia, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora uliokuwa na wajumbe wa Yanga kina Alex Ngai. Katika hii hawezi kumvumilia kocha wa Yanga kubaki Dar es Salaam Young Africans, amekwenda kuidhalilisha nchi pamoja na ligi yetu.
Sawa Kisugu, si ndio?
Sijamaliza mimi.
Ah, hujamaliza bana. Sawa.
Sijamaliza. Naamini katika hili kuna hatua lazima zichukuliwe. Kama serikali ya Mama Samia inapambana kwa namna moja nyingine kuhakikisha michezo inasimama kwa ubora kwenye nchi hii, serikali imeamua kuwekeza katika soka la katika nchi hii. Tunachoamini soka letu limesogea. Inakuwaje anatoka mzungu kutoka Rufiji anatuambia ligi hii dhaifu kwa nchi hii? Maendeleo ya soka kwenye nchi hii na ubora wa soka kwenye nchi hii wamekwenda kutambua shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, na ndio maana wametupa dhamana 2027 kuandaa mashindano ya AFCON. Serikali ya Mama Samia imewekeza zaidi ya bilioni 286. Samia Stadium inajengwa Arusha. Waandishi mnajua. Mama anakwenda kuhimiza michezo, anatoa goli bora, atoa mamilioni ya pesa kwa Watanzania wachezaji wetu hawa, kutoa spirit ya upambanaji. Leo anakuja mtu mmoja, waandishi nyinyi hamsemi, mnakaa kimya, anawatangazia watu kuambia ligi dhaifu, alafu mnakuja mnahoji, sura zenu zikiwa zinatabasamu. Nilitegemea katika hili waandishi mwe kipao cha kwanza kwenda kumwambia Saidi ametukosea Watanzania. Waandishi, kuna muda muwe na uzalendo, muwe na serious na nchi yenu. Haiwezekani juhudi zinazofanywa na serikali katika nchi hii, ubora unaosimamiwa na kina Karia na kina Kidau, maendeleo ya soka, halafu anakuja mtu anasema ligi dhaifu. Nyinyi hamsemi, mnakuja kumuuliza kina Kisugu, hamna uzalendo eh? Hamuoni juhudi za rais? Nimesikitishwa, nimeumizwa mno na wachambuzi wamekuwa kimya katika hili kuambiwa tuna ligi dhaifu. Amejua wakati gani Yanga amekosa matokeo? Unakwenda anacheza na Mwarabu dakika 90 anazuia, unashindwa kupata goli, unasema ligi dhaifu. Mwachaji haya wapi?
Ya Algeria.
Algeria.
Ya Algeria. Constantine?
Ya Algeria.
Algeria.
Constantine kafungwa kufungwa?
Kafungwa.
Simba anacheza ligi gani?
Tanzania.
Wamefunga timu kutoka katika nchi gani?
Algeria.
Ambao kwenye ligi
Sawa, Kisugu.
Acha niseme mimea moyoni. Acha niseme. Leo waandishi na kutumeni, nendeni mkamuulize kocha wa Yanga. Simba klabu iliyocheza nayo imetoka kwenye ligi gani?
Simba huyo mnyama.
MC Alger
Bingwa Algeria.
Kaja kupata suruhu, katoka wapi? Constantine kachezea mbili, katoka ligi gani? Awaambie watu ligi sio dhaifu, isipokuwa timu yake aliyofundisha ndio dhaifu.
Sawa.
Sawa, Kisugu, mi nilikuwa na la kuongezea hapo, nilikuwa nasema labda ukijaribu tunavyofahamu kwamba mtu anapotoa hoja yake huwa inatazamwa na kwa upande wa pili. Labda tukitazama kwa upande wa pili kwa faida sasa ya ligi yetu ya Tanzania, huu kwa mtazamo wake kocha amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu, hailingani kiubora na ligi hizo alizozitaja kama Algeria na South Africa, ndio pengine imechangia Yanga kufeli. Labda ukisema uigeuze hii kauli, huoni labda inaweza ikawa na mchango labda kwenye ligi yetu kwamba labda kwa kumaanisha kwamba kinanili kwamba mtazamo wake kwamba tagi anayokupa Azam huwezi kuipata Namungo au Kagera.
Ni kauli ya kushindwa Rashidi. Nimezungumza mimi, nimejibu, na sikutegemea Rashidi ungeniuliza swali tena ile ambalo nimeshalijibu. Ndani ya siku mbili tumecheza na timu kutoka Nigeria, Algeria mbili. Unajua hilo?
MC Alger na Constantine
Mbona Simba ameshinda? Mbona alishinda? Kwani MC Alger na Constantine wanacheza ligi tofauti?
wacheza ligi moja
Ambayo kocha wa Yanga nilisema ndio kocha ndio ligi.
miongoni mwa ligi bora.
Kwa hiyo Simba amekwenda kumfunga timu ambayo inacheza miongoni kwenye ligi bora.